And when you honor authority, you'll go far. Pia ametuma salamu akasema niwasalimie, na pia kanisa la IFC Buruburu wametuma salamu wakasema niwasalimie na wanawapenda sana. Na mara nyingine ningependa kumtambua Kasisi Masi Mwariga pamoja na mume wake. Aswa mume wake tumefanya kazi naye pale Buruburu. And maybe nimeanza mahubiri yangu, kama unangoja nianze, nishaanza tayari. Wakati ambapo niliingia nikampata mume wa Reverend amesimama pale. Allow me to say this, I saw in you Joyce Meyer. You may not understand it now. You may not comprehend it now. He may not preach the way you preach. He may not do whatever you do, but I believe he preaches and he preach one of these fine days. But the support you have is from God. And ningeomba kanisa kwa jumla tusimame na Reverend wetu na tusimame na mume wake na jamii yake. Na ningependa kuhakikishia bila hofu yoyote, siku moja tutakutana hapa ama mahali pengine popote, mtakumbuka jambo ambalo niliwaambia. Ni mtumishi wa Mungu ambaye namheshimu sana. Tulimjua kupitia rafiki yake mpendwa Sophie Kilei Litete. Tunajua Litete hayupo, lakini hata tulimjua kupitia Sophie. Alikuwa mdogo mdogo sana na somehow muoga. Hata ni kama viatu ambavyo alikuwa ameambiwa wavae ni kama vilikuwa vikubwa kwake. Lakini Mungu ni nani? Umbali huu Mungu amekuwa ni Ebeneza. Nikimuona hata nilikuwa mkubwa kumshinda, lakini saa hizi ananiangalia hivi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu katika ufalme wa Mungu watu wanakuwa. Katika hali ya kiasili pia watu wanakuwa. Na unapata kama mtoto akizaliwa na hakose kukomaa ana kasoro. Lakini yeye amezaliwa katika ufalme. Na kwa kizungu tunasema kwamba the growth is tangible. The growth is seen. Na ningependa tu kusema katika madhabahu haya, to God be the glory. Hii sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Na ningependa tu tufungue Biblia zetu. Ningependa tufungue Biblia zetu. Naomba Mungu, kuna wakati nitanena kwa Kimombo, wanasema King'eng'e, na najua kwamba tutaweza kushirikiana, na najaribu Kiswahili. Hata hivyo najua niko kwa watu ambao Kiswahili chao ni sanifu na Kiswahili fasaha, sivyo Reverend? Lakini mniwie radhi mkisikia pengine nimepita kwingine ama nimesema Kiswahili ambacho pengine mkubaliani nacho, mniwie radhi. Haleluya. Hata Kiingereza unasikia? Asante sana, jina la Bwana litukuzwe. Amen. Asante Reverend. Hebu tufungue Biblia zetu katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 16 and verse 9. 1 Corinthians 16 and verse 9. 1 Corinthians 16 and verse 9. Biblia inasema hivi kwa Kiingereza, "For a great and an effective door has opened to me, and there are many adversaries." Kwa Kiswahili nasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango. Na hili ni wakati ambapo Reverend aliniita jana kuzungumzia mkutano wa mwezi wa 4 ambao unakuja next year. Hili ndilo fungu ambalo lilinijia nilikuwa pale kwa madhabahu Kariakoo. Kwa maana kuna mlango uliofunguliwa. Na ukienda katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8 unasema, I have set before you an open door and no man can shut it. Father, we stand on this altar. I want to thank you, Lord God, for the Father, for the Son, and the Holy Spirit in this place. Lord, I thank you for your presence on this altar and in this place. And just want to pray that God, let the heavens above this place be open. And we pray that let the angels of the Lord ascend and descend in this place. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Biblia inasema ya kwamba for a great and an effective door has opened for me. Ningependa uweke jina lako mahali pale. Sijui jina lako, lakini unajua jina lako. Katika mlango wa Korintho wa kwanza mlango ni wa 16 mstari wa 9 unasema ya kwamba for a great and an effective door has opened to me. But the thing is, we have many adversaries. Huyu alikuwa ni Mtume Paulo akinena kuhusu mlango wa huduma uliofunguliwa katika maisha yake. Sisi sote tunamjua Mtume Paulo. Tunamjua alikuwa ni nani kabla akutane na Yesu. Lakini katika huduma mlango mkubwa ukafunguliwa juu ya maisha yake, juu ya huduma yake. Lakini mlango ndio upo, lakini tena kuna jambo lingine ambalo kuna maadui ambao wanataka kumzuia kuingia huo mlango. Sijui ni mlango upi uliofunguliwa juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu ana kusudi na maisha yako. Mungu ana mpango na maisha yako. Katika maisha ya Paulo ulikuwa ni mlango wa huduma. Lakini katika maisha yako sijui ni mlango upi uliofunguliwa, lakini nina uhakika 100% there is a door that has been opened over your life. The door Apostle Paul is talking about signify a highly productive. Productive kwa Kiswahili ni nini? Mazao. Ha? Mazao. Na kwa Kizungu ni productive, fruitful, ambao utazaa matunda, and then it is divinely open, ambao inamaanisha wa kiungu, haujafunguliwa na mwanadamu. Unajua kuna mlango ambao unaweza funguliwa na mwanadamu na kuna mlango ambaye Mungu anafungua. Ndiposa akasema katika Ufunuo, mimi Mungu nimefungua mlango ambao mwanadamu hawezi kufunga, kwa sababu mlango uliofunguliwa na mwanadamu, mwanadamu anaweza amua kufunga, sivyo? Kwa hivyo ni mlango wa kiungu uliofunguliwa na Mungu mwenyewe juu ya maisha yako. And it's also an opportunity for success, breakthrough and progress. Na inasema hivi, it can also be interpreted as a season Inaweza kutafsiriwa kama majira ama msimu, transition to career, to business or even ministry. Unaweza kuwa ni mlango wa huduma, pengine taaluma ama kitu kile kingine chochote, lakini kuna kitu hapa ambacho napenda. Mlango ni mkubwa na ni mlango ambao umefunguliwa, lakini kuna maadui. Ningependa ujiulize, ni mlango upi ambao Mungu amefungua katika maisha yako? Pengine umetaka kufanya biashara, mlango umefunguliwa, umejaribu biashara lakini haupenyi. Kuna vizuizi, kuna vitu ambavyo vimekuja kukuzuia kuingia katika ule mlango. Pengine ni mlango wa ndoa ambao umefunguliwa juu ya maisha yako. Kumbuka ni Mungu mwenyewe ameufungua. Na nashukuru Mungu kwa wale ambao walikuwa Kariakoo juzi. Mtumishi Edu alituambia kwamba, Edward alituambia kwamba kuna mashtaka ambayo shetani analeta kukuzuia kuingia kwenye ule mlango. Ni mashtaka gani ambayo shetani anaweza leta? Na kuna wakati shetani akikosa mashtaka anatumia nini? Vitu ambavyo Mungu amekubariki navyo. Unamkumbuka Ayubu? Shetani alikosa mashtaka, akakuja akasema ni vile umembariki. Inamaanisha kwamba kuna mlango uliofunguliwa juu ya maisha ya Ayubu, lakini shetani alikosa mashtaka. Je, kwa maisha yako kuna mashtaka ambayo shetani anaweza leta ikuzuie kuingia kwenye mlango ambao Mungu amekufungulia? Kuna wengine mmetamani kuingia katika huduma, lakini shetani ameleta pingamizi. Kuna wale ambao wamejaribu kufanya biashara, lakini shetani ameleta pingamizi. Milango mingi imefunguliwa juu ya maisha yetu. Ndiposa akasema kwamba ninawapatia funguo za ufalme. Inamaanisha kwamba kama kuna mlango, kuna funguo ambao unatakana utumie uingie kwenye huo mlango, sivyo? Lakini je, kizuizi kingine ni kwamba we don't have the keys. Na hajasema kifunguo, amesema funguo, inamaanisha ni vifunguo vingi. Je, kizuizi cha kwanza kinaweza kuwa kwamba hauna vifunguo vya kuingia kwenye huo mlango? Na kwa sababu ya wakati, na najua kwamba tuna mkutano na tungoja kule Kariakoo, nitaenda kwa haraka. Kizuizi cha kwanza ambacho kinaweza kuzuia kuingia kwenye mlango ambao Mungu amekufungulia ni dhambi. Katika kitabu cha Waibrania mlango ni wa 12 mstari unasema kwamba let us lay aside every weight and every sin which easily beset us. Ni dhambi ipi ambayo unajua iko katika maisha yako? Nikiingia hapa nilimsikia Reverend akiombea vijana, na kuna vitu alitaja na nikavishika katika masikio yangu. Tunaweza kuwa tunaona ni vijana pekee, lakini wewe ambaye ni mzee, wewe ambaye pengine sio kijana, je, dhambi ambazo ziliombwa hapa, alikuwa na hapa na aliomba ndio vijana wetu wasiingie hapo, lakini hizo ni baadhi ya dhambi ambazo zimetuteka, zinatuzuia kuingia kwenye mlango ambao Mungu ametufungulia. Je, ni dhambi ipi katika maisha yako unajua hii dhambi imeniteka, hii dhambi imenifunga, hii dhambi imenizuia kuingia kwenye mlango ambao Mungu ameufungua? Je, ni dhambi ya usherati? Ni dhambi ya masengenyo? Ni dhambi ya uchoyo?
Jiulize, ni dhambi gani ambayo shetani ametumia kuwa kizuizi ambacho kimenizuia kuingia katika mlango ambao Mungu amenifungulia. Mara nyingi tunakuja hapa kuombewa, na sisemi ni vibaya kuombewa kwa sababu lazima tuombewe, lakini wacha nikwambie, kama kuna dhambi katika maisha yako, wakati ambapo Mungu anataka kukubariki, Biblia inatuambia kwamba the accuser of brethren will go in the courtroom of God and bring accusations over your life. Ni dhambi ipi? Nataka ujiulize. Tunasema kule Nairobi, ujiite mkutano, ujiulize ni dhambi gani ambayo inaweza nizuia kuingia kwenye mlango Mungu amenifungulia. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 59 inasema kwamba my hand is not shortened that it cannot deliver, ya kwamba mkono wa Mungu sio mfupi usiweze kukukomboa. Na anasema kwamba oh my ears too dull that they cannot listen, ya kwamba masikio yake hayana uzito wa kusikia. Lakini anasema ni dhambi zenu, ni dhambi zako ambazo zimenitenganisha mimi na wewe, ya kwamba siwezi kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa ujiite mkutano kwa sababu kuna mlango. IFC Sofia, nataka kuambia kwamba washirika, kuna mlango ambao umefunguliwa juu ya maisha yako.
Amen.
Lakini dhambi itakuzuia kupenya, dhambi itakuzuia kuingia kwenye mlango huo. Na kifunguo cha kuingia kwenye mlango huo, kama ni dhambi ambayo umekuteka, ni utakatifu. Kutembea katika utakatifu. Najua watu wengi hawapendi kuhubiri kuhusu utakatifu. Wanasema pengine nikihubiri kuhusu utakatifu hatatoroka kanisani. Naomba Reverend Mercy unisamehe kwa sababu sisi tumefunzwa kuhubiri utakatifu. Kwa sababu bila utakatifu hauwezi muona Mungu. Bila utakatifu hauwezi kamilisha karima ambayo Mungu amekuita uweze kufanya nini? Kuikamilisha. Wana wa Israeli, mlango mkubwa ulifunguliwa juu ya maisha yao kuingia nchi ya ahadi. Lakini ukienda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 10 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10 utaona zile dhambi ziliwazuia kuingia kwenye nchi ya ahadi. Dhambi ya kwanza ilikuwa ni lust. Ya pili ikakuwa ni idolatry. Ya tatu ikakuwa ni sexual immorality. Ya nne ni kwamba they tempted Christ. Na ya tano wakanungunika. Ukisoma katika kitabu ambacho nimetaja, utaona Biblia inasema kwamba Mungu alichoka nao.